Dogo kama unavyoona. Ushaona eh? Watu wanasema tiketi za bei rahisi, lakini swala sio la kweli. Kuna jamaa hapa alinunua tiketi za 5,000 5,000, au sio? Alinunua nyingi, anauza 40,000.
Wewe 5,000 anauza 40,000.
Zimeisha saa 4 tu. Tiketi za 5,000 zimeuzwa 40,000, zimeisha saa 4 tu.
Hana muda.
Unyama ni mwingi bro.
Yaani mnakuwa mna kiburi cha fedha kiasi hicho kweli?
Sisi tunaonesha Yanga kwamba sisi hizi ndo shughuli zetu, wao wanaiga hapo hawaziwezi.
Wanasema msimu ukiwa unaanza kama hivi. Simba mnakuwa na mbwembwe sana, ila mwishoni mnaanza kufarijiana.
Shida sio mbwembwe blaza, usajili.
Wewe.
Ushaelewa eh?
Sasa usajili huu mliofanya huu wanauponda sana huko mtaani.
Sikia nikwambia kitu blaza. Yanga key player ameondoka hawa wanne. Kaondoka Mayele, kaondoka Fei, kaondoka Bangala, Juma Shabani asemekana hayupo. Ushaelewa? Hao ni key player bro. Mayele goli ngapi kapiga? Goli 17. Fei goli ngapi? Goli 6. 17 jumlisha 6 goli ngapi? 23. Goli 23 zifanyaje? Zimeondoka hizo. Kuna nini tena?
Wanasema wameweka konkoni sasa hivi, wamesajili mwingine. Striker wa mabao.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, ukiona Afrika Magharibi mchezaji ana miaka 23 ana umbile kama la Konkoni, kaja Tanzania hamna kitu. Mchezaji mwenye umbile kama lile, umri kama yule, anaweza kucheza Europe. Aende Ulaya, aje huku kuna nini?
Hamna kitu. Ligi namba 5 kwa ubora Afrika, lakini sisi.
Hata kama huku tunalipa za madafu. Wamemshinda striker wa Kameruni, kataka milioni, una bilioni 2, striker milioni 400 anakushinda.
Wewe kumbe kuna mtu ameshinda usajili.
Striker wamemtaka Msuva milioni 700 amemshindwa.
Wewe.
Wana hela.
Unanipa za ndani hizo mimi sifahamu.
Sisi ndo Simba brother. Mimi nimewatangazia watu wote. Simba mwaka huu asipochukua ubingwa, naja kushabikia mpira wa Tanzania. Nashabikia Ulaya. Ulaya mimi ni Arsenal. Tanzania ni Simba.
Sasa kule majanga huku na
Kule sio majanga.
Simu uliokwisha lakini.
Kule target zetu kwa kucheza Ulaya Champions League tumefuzu. Mwaka huu target zetu kuchukua kombe, maana tumechukua mchezaji paundi milioni 105 Declan Rice.
Na tambo wenyewe. Bakia hapa hapa Tanzania watu wanasema bana usajili mliofanya ni wa kawaida au tishi. Kama sema Miquissone amempeleka Lala ameshindwa.
Blaza, ngoja. Yanga mchezaji gani ambaye kachukua kombe la Afrika Tanzania nani? Tanzania hii Afrika hii. Sisi tuna Fabrice Ngoma kachukua kombe la Afrika. Wao wana nani? Wao kwani unamjua? Nani sijui mwingine nani? Sukudu misimu mitatu na goli 2.
Wewe. Kwamba
Oya bro. Combination ya Miquissone, Onana au Bini Kramo Kwame. Chama huja na Bench msimu huu.
Mchoka Chama.
Baleke kwanza striker wa kwawa kuna Baleke, Chilunda, Moses Phiri, John Bocco. Kuna nini tena bro?
Bwana hatari kubwa bwana.
Huku nyuma kuna beki la hatari, ile beki Masai anasemaje? Simba tunacheza bila kipa. Huyo nani huyo? Chefondo Malone, hatari, tunacheza bila kipa Simba.
Kwa hiyo ndio maana Brazil ameamua kujivunja kabisa.
Brazil kipa gani bwana wewe? Tunacheza bila kipa.
Bwana Brazil unamponda tena yule jamaa.
Pale Inonga, pale Chefondo. Utapitia wapi? Tunacheza bila kipa.
Kwa hiyo Brazil hauna shida naye tena hata akiondoka.
Bro, mimi najua mpira brother. Mimi najua mpira. Simba mwaka huu tusipochukua ubingwa tarehe leo tarehe 6 mwezi wa 8 naanza kushabikia Simba tena.
Sasa tutaaminije bro? Watu wanakuja wewe bana, tutaaminije ameacha?
Mimi nafahamika, mimi nafanya biashara zangu Kariakoo na hivi nauza jezi Simba, nafanya biashara Kariakoo watu wananijua. Mimi nilishawaambia Simba asipochukua ubingwa msimu huu hapo naanza kushabikia Simba.
Kwamba
Wewe una Miquissone peke yake anafunga goli 15. Chama anafunga 10. Baleke msabita pia 12 anapiga leo mwaka huu anapiga 25. Onana anapiga goli 30. Hizo goli ngapi hizo kama unahesabu? Huyo Kramo anapiga 10. Saido anapiga 20.
Kwa hiyo Simba inamaliza msimu na magoli zaidi ya 100.
Baleke alimpiga Simba Mayele kaambia usikimbie. Tuanze wote msimu huu. Hii ligi hatari, Mayele mwenyewe kakimbia, Mayele kacheza miaka yote haja kuchukua, haja kuwa mfungaji bora Tanzania.
Kwa hiyo unatishia amani msimu unaokuja magoli 100.
Mimi sitishii amani, mimi nawaambia angalia leo full house.
Sasa ukitoka hapa Tanga, Singida na kusubiri wanaonyango kitasa kule.
Yaani rafiki yangu kweli Singida ni mwizi mimi kichwa. Singida atanieleza zile pointi 6 Simba, zile pointi 6 alimpa vipi Yanga?
Atakueleza?
Atanieleza Singida vizuri. Singida unajua na uchungu naye sana.
Una hasira naye.
Yaani mimi nikicheza na Singida na kama nacheza na Yanga.
Singida?
Nikicheza na Singida na kama nacheza na Yanga.
Sasa kwa nini unacheza Singida na kucheza na Yanga?
Wale si ndugu.
Bwana, mbona hiyo hatufahamu?
Yaani Singida, yaani mimi nakwambiaje Singida anakuja kula 10 blaza. Huyo ngoma ni hatari. Ngoma Azam.
Na Azam yule.
Azam kidogo.
Kidogo Azam zitachuana ila haniwezi.
Wanasemaga ni ndugu yenu eti.
Ila sio nani Azam. Azam sisi ndugu yetu ila tuna mahusiano naye mazuri.
Kwa hiyo hata akiwafunga nyewe hamnaga shida naye.
Hatunaga shida kidogo tofauti na Yanga brother. Azam wana heshima na sisi.
Nyie mnamtaka Yanga.
Sisi sijui kama tutakutana naye kwanza.
Mbona umeongea? Kwa nini umesema hivyo?
Azam, Yanga kwanza wanatoboa. Brother, ungeona mazoezi anafanya Fei na Bangala. Ay ya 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 balaa. Fei anauma meno, Fei kapania.
Wewe.
We Fei we, mimi siongei mengi wewe kuonekana.
Fei amepania hiyo mechi.
Fei na Bangala. Mazoezini huko hujaona mazoezi yao?
Naona.
Mimi Yanga niko namtaka kweli kwenye ngao ya jamii, lakini sikutani naye.
Ameshatoka.
Kwa Azam. Wewe una nani? Nani usajili wao nani? Hebu nitaje wachezaji Yanga wasajili.
Kuna kina Konkoni wameleta kina Skudu.
Skudu. Nasikia misimu mitatu ana goli mbili.
Misimu
Mitatu ana goli mbili.
bwana.
Bro, hii ndo basi tena.
Sasa kaka unasema eti ngoma nyewe mnamchukua majajioni.
Brother, nikwambie kitu. Wakati tunamchukua Saido, walisema tumechukua wazee tunawanyoa vipara. Dakika mwisho unaona anachokifanya? Mfungaji bora ligi kuu. Shaelewa? Mpira bro, mpira ukiujua umeujua mpira kama baskeli. Wanasema Miquissone kaota kitambi. Miquissone nikamwambieje? Subiria muda ufike. Mimi unaona bro, mimi nimecheza mpira. Yaani mpira ukiujua umeujua.
Yaani haina haja kusubiri.
Mpira ukijua umejua mpira. Umeona Miquissone? Umeona huyu nani huyu? Fabrice Ngoma. Wale watu wana experience.
Wanajua sasa.
Wanajua tumewachukua vijana pale kina Peter Banda, kina Papi Sako, lakini bado hajatupa kile tunachokitaka. Ndio.